Injili ni uzima, hivyo imesaidia wengi, imeinua wengi, imeonyesha watu nuru. Na leo nataka tuzungumze kuhusu wokovu. Najua kuna vile ambavyo unaweza kuwa unaelewa wokovu, kuna vile ambavyo unaweza kuwa umechukulia jambo hilo na kwa kiwango fulani waweza kuwa kile unajua ni uongo ama kile unajua ni ukweli. Kile unajua chaweza kuwa kimekusaidia kutembea kwa njia ya nuru na kumkaribia Mungu na ufalme wake na uzima wa milele, ama kinaweza kuwa kwa namna nyingine kimekupotosha na kinakuelekeza katika njia ya upotevu. Ndio maandiko yanasema kuna njia ionekanayo kama nzuri machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Sasa kuokoka ina maana gani? Na mtu ameokoka ana tabia gani? Na ni mtu wa aina gani? Najua tafsiri la wengine ni kwamba wokovu ni kuanza kwenda kanisa, lakini sivyo. Wengine ni wokovu ni kuwekelewa mikono na mtu fulani, lakini sivyo. Wengine wanaweza kuwa unajua ya kwamba wokovu ni kuanzisha huduma fulani, sivyo. Wengine huenda unajidai ya kwamba wokovu ni kuanza kufundisha neno la Mungu, lakini bado sivyo. Wokovu kwanza ulianza na Yesu Kristo. Hapana kuzungumza wokovu pasipo Yesu. Maana katika announcement ya malaika kwa Mariamu, malaika akasema ya kwamba utamzaa mwana na jina lake utamwita Yesu, maana ndiye atakaye uokoa ulimwengu kutokana na dhambi zake. Atauokoa ulimwengu kutokana na dhambi. Kwa hivyo Yesu huokoa kutokana na dhambi. Lakini waweza kuwa mafundisho ni mengi sana. Naweza kuwa uliambiwa utaokolewa kutoka kwa umasikini, lakini kutoka kwa umasikini ufanye kazi. Damu yake husafisha dhambi, haisafishi umasikini, haisafishi. Unajua ya kwamba Yesu mission yake ni kuokoa mwanadamu kutoka kwa kile ambacho angeweza kujiokoa, kwa sababu dhambi, asili ya Adam ina dhambi. Kwa hivyo hakuna mtu, Mungu akaona mwanadamu hawezi, akajiosha dhambi zake, kisha akamtoa mwanao wa pekee ili yule amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hakuna mtu anaweza akajiondolea dhambi, lakini mtu anaweza akajiondolea umaskini. Maana kuna watu wamepata kutajirika kwa bidii ya mikono yao pasipo wokovu. Hajaokoka lakini mtajiri sana. Hivyo hatuokolewi kwa umasikini. Hivyo Yesu akufa ndio tunjue mitindo ya kisasa na fashion ya kisasa. Yesu hakufia maneno ya namna hiyo. Yesu alikufa ndio tupone na jehanamu. Maana dhambi, hukumu ya dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti.
Hivyo alikufa msalabani ndio tusife, tuwe na uzima wa milele. Yaani tukue mortal man abadilishwe kuwa na immortal soul. Tuwe tuna uzima wa milele, tuwe tunaweza mkaribia Mungu kwa namna nyingine. Sasa Yesu akasema hivi in the book of Matthew, the Gospel of Matthew chapter 7 and verse 18 to 20. A good tree cannot bear bad fruit, and a bad tree cannot bear a good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Verse 20, thus by their fruit you will recognize them. Yaani Yesu anapeana mfano wa mti na matunda. Mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mzuri huzaa matunda mazuri, na kwa hivyo tutawajua kama wameokoka, tutawajua kwa matunda yao, tutawajua kwa utu wao, tutawajua kwa ubinadamu wao. Hivyo wanaweza kuwa wamejaa makanisani, waimbaji wa kwaya, wahubiri wakubwa, lakini ni katili. Tutawajua kwa matunda yao, tutawajua. Kama Yesu amekuokoa, unakuwa upo ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Hivyo wewe unakuwa mtu wa zamani amekufa, Kristo ndiye huwa anaishi ndani yako. Na Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri. Kati alipokuwa hapa duniani akitembea, alitenda mema, alipenda kila mtu, awe mbaya awe mzuri. Yesu alionya kwa upendo, alipata watu wamefungwa, aliwafungua, aliwahubiria Injili ambayo ni ya kweli. Kama alifanya jambo, alitenda jambo la haki. Walimletea mama ambaye walikuwa wamemshika akifanya usherati, wakamletea wakasema, Musa alisema kama huyu tupige mawe mpaka tuue. Yesu akasema basi na asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Lakini kwa sababu wote walikuwa ni wenye dhambi, wakaondoka mmoja mmoja, walihukumika mioyoni mwao, wakaondoka mmoja mmoja kutoka yule mkuu ama mkubwa wao hadi yule mdogo wao. Na Yesu alipoachwa pale na yule mama, alimuuliza, wako wapi waliokuwa na kuhukumu? Akasema mama, tazama, hapana mmoja, Bwana. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, nenda na usitende dhambi tena. Hivyo Yesu alimsamehe, maana Yesu alikuwa ni wa upendo, na kuja kwake alikuja kufia watu kama hao, ndio wakombolewe na waokolewe kutoka wa dhambi za uzinzi, dhambi za mauaji, dhambi za kulaani, dhambi za ngono, dhambi ambazo ni za uchawi, dhambi za usherati, dhambi za wizi. Watoka katika giza, matendo ya giza, waingie katika nuruni. Hivyo mtu ameokoka atendi tena dhambi. Maandiko anasema ya kwamba aliyezaliwa na Mungu haendelei kufanya dhambi. Na kwa hivyo kama utajidai una wokovu, kama utajidai uko kanisani, kama utajidai unampenda Mungu, kama utajidai ya kwamba unaabudu Mungu wa kweli, umeokoka, umekombolewa, umetoka gizani ukaingia nuruni, na bado matendo yako ni ya giza, matendo yako ni machafu, basi utakuwa unasema uongo.
Utakuwa unasema uongo, utakuwa umejidanganya. Aweza kuwa ni shemazi, mwinjilisti, kasisi, naweza kuwa ni mhubiri, unajidai power, una nguvu, lakini matendo sana ndiyo yanaonyesha. Hivyo ukiangalia mti mwema utazaa matunda mema, ukishazaa matunda mema ndipo utasema mti huu ni mti mwema. Kama utazaa matunda mabaya, hata kama matawi yake na sura yake inafanana vyema nje, na matunda ni maovu, matunda ni machafu, matunda ni mabaya, basi mti tuna conclude ni mti ambao ni mbaya. Mithali inasema ya kwamba mtu atapendwa kwa ajili ya fadhili na wema wake. Hivyo kama mtu atatenda wengine maovu, kama mtu ataua, kama mtu matendo yake ni ya kuiba, kama mtu matendo yake ni ya ulangai na udanganyifu, hata kama amevalia nje na uso wake ufanana nje na hajatoka kwa dhambi ya uzinzi, ya umalaya, ya usherati, bado mtu huyo ni mtu mwovu. Maandiko yanasema ni mti mbaya utazaa matunda mabaya, mti mwema utazaa matunda mema. Na kwa hivyo tutawajua kwamba kama kwamba wameokoka ni wazuri kwa matunda yao tutawajua. Mti mwema, mtu mwema hutenda mema, mtu mwovu hutenda maovu. Mbegu ya Mungu ndani ya mtu. Wokovu ni mbegu ya Mungu ndani ya mtu iliyoko na uwezo wa kuzaa sana na kuzaa mema na kuzaa ya haki na kuzaa matakatifu na kuzaa ya nuru na kuzaa yanayopendeza. Mtu wa Mungu hutenda utu, hufanya utu kwa binadamu wengine, huwapenda wanadamu wengine. Sasa maandiko anasema hivi ya kwamba hakuna vile mwanadamu mtu aweza kusema atampenda, anampenda Mungu kama anamchukia ndugu yake. Huwezi penda Mungu usiyemjua, usiyemwona, kama unamchukia ndugu ambao unayemwona kila siku. Maana Mungu mwenyewe ni pendo. Ali demonstrate upendo kwa kumtoa Yesu mwanao wa pekee amfilie mwanadamu aliyeko na asili ya dhambi, ndiyo amwokoe kwa dhambi. Kwa hivyo kuwa kanisani, kuvaa mavazi mazuri, kuvaa suti, kuvaa gauni za white, kuongea ongea. Kuna watu wanajiongelesha tu maneno ambayo yanakaa ni kama wasaundi wazuri, lakini wachafu kweli, wachafu kweli. Hata kulangai pesa zako, biashara zake ni za kichafu, za udanganyifu. Pana wokovu hapo, hapana wokovu hapo. Lakini kama mtu ana matendo mema, kama mtu ana matendo ya haki, kama mtu atakuwa na utu kwa binadamu mwenzake, yani ampende jirani, asimtende uovu, asiimbe kitu cha jirani, asifanye umangendo kwa ajili ya kujinufaisha wakati mtu mwingine anaumia. Asiwe mtu ambaye anasema ni kunzuri wakati haki haitendeki. Yaani mtu wa matunda na mazao mema tutasema ni mwema. Hivyo waokovu ni watu ambao wanatembea kwa njia ambayo imenyooka. Kando na kusema Yesu ni Bwana, tutawashuhudia kwa matendo yao. Upo katika njia gani? Upo katika matendo yepi? Matunda yako ni yepi mwenzangu?